Hiki ni kisa cha taifa la Israeli na miujiza ya vita vya siku sita. Jina langu ni Richard Mugo. Juni ya mwaka 1967, ulimwengu ulibaki kimya na kusubiri kuona kana kwamba taifa la Israeli litafutwa kutoka kwa ramani ya dunia na nchi jirani za Kiarabu. Vita vya siku sita vilianza tarehe 5 hadi tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 1967. Wito wa kuvamia taifa hili la Kiyahudi uliongozwa na rais wa Misri Gamal Abdel Nasser. Baadhi ya mataifa ambayo yalishiriki vita hivi ni pamoja na Misri, Jordan na Syria. Inafaa kukumbukwa kwamba licha ya Wayahudi kuwa na historia ndefu sana tangu enzi za vitabu vya dini, taifa la Israeli lilibuniwa mwaka 1948. Lengo la mataifa haya ya Kiarabu lilikuwa kuondoa Israeli ili kuwaachia Wapalestina ardhi waliodai kuwa yao. Kwa jeshi lake dogo mbele ya mataifa ya Waarabu, Israel walikuwa lazima wafyeke kwanza au wafyekwe kabisa. Sasa sikia, tarehe 4 Juni mwaka 1967, walimwengu walienda kulala wakidhani kwamba wakati wanaamka tarehe 5 Juni hapata kuwa na taifa la Israeli ulimwenguni. Hii ni kwa sababu Waarabu walionekana kuwa na uwezo mkubwa wa kijeshi ukilinganishwa na ule wa Israel. Lakini tarehe 5 mwezi wa 6 saa 2 kasorobo, jeshi la anga la Israel lilinyemelea na kuvamia nyanja za ndege za Misri na kuharibu karibu 90% ya ndege za kivita za Misri. Shambulizi la aina hii lilitekelezwa dhidi ya jeshi la Syria. Kulingana na taarifa za kihistoria ni kwamba masaa ya saa 6 hivi mchana, Israel tayari ilikuwa imeharibu zaidi ya ndege za kivita 450, ndege ambazo zilikuwa zimemilikiwa na mataifa ya Misri, Jordan na Syria. Israel ambao walikuwa wanamiliki ndege karibu 200 hivi walikuwa wanatawala anga la Mashariki ya Kati sasa. Wamisri waliviziwa ghafla na kuvamiwa kabla hawajanywa kiamsha kinywa, na baada ya siku tatu Waisraeli walikuwa wamejinyakulia rasi ya Sinai pamoja na ukanda wa Gaza. Juni ya tarehe 7, Israel waliwatwanga na kuwafukuza Jordan kutoka mashariki mwa Jerusalem pamoja na West Bank. Siku hiyo hiyo ya tarehe 7, Umoja wa Mataifa uliamrisha kusitishwa kwa vita hivyo, wito ambao ulikubaliwa na taifa la Israel na Jordan. Misri walisitisha vita tarehe 8 Juni mwaka huo huo. Hata hivyo, Syria waliendelea na vita ambapo Israeli walipambana na kukomboa Golan Heights siku iliyofuata ya tarehe 10. Hapo Syria wakainua mikono na vita vya siku sita vikafika kikomo.